Muhimu wa kwamba wa kuomba hiki kisima, kwanza hapa kuna madrasa na pia tuna azma ya kwamba baadaye ya kwamba tupate pia msikiti. Sasa na sisi wenyewe maji tunachukua mbali, unaona. Sasa watoto wakati ikiwa kwamba wamesoma, imefika wakati wa kipindi ni kuswali, itabidi ya kwamba ni dhiki. Nafikiri mmeshawahi kuona vidundu hapa kutoka majumbani, ndio alafu wabebe ndio kuja
Hata mimi nilipokuwa nataka kuingia haja imebidi niitishiwe maji kutoka mbali, nimeona.
haja Sasa ndio tukawa kwamba tumeona kama tutapata usaidizi wa kwamba tupate kisima itakuwa ni bora kwa swala hawa wanafunzi, na wakati tukipata ni msikiti pia itakuwa ni bora ya kwamba tutakuwa sisi si habari tena ya kwenda Zamzam, itakuwa hapa hapa mitaani, tutakuwa kwamba tunaswali hapa na maji itakuwa hatuna shida bwana.
Okay. Okay. Na hiki kisima ambacho naona kuna watu walijaribu kuchimba, ni kina nani walichimba?
Hiki kisima hapa ni mafundi ambayo wazazi sisi tumewaita waje hapa sasa, tukajumuika na wao sisi wazazi na hao mafundi tukajumuika na wao, unaona. Sasa sisi wazazi kuchimba chimba hapo, mara kidogo wanakutafuta, unaona.
Wana? Wana?
Sisi wazazi sasa tumeita hao mafundi tukaanza kuchimba hapa, tumechimba chimba hapa sasa tukaona mchango ule kuna simiti mara mawe mchanga, unaona. Hasa tumeshindwa na hapo, mara wao mafundi nao takulipwa
Simuwalipe.
pesa, hakuna pesa, unaona.
Hai. Hakuna pesa kivipi?
Sipako kwanza uende kibaruani ukatafute, unaona, kimeshindikana tukaacha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mlivyosikia hapo awali, hapa tuko katika eneo la Maisha Masha na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kuanzisha mradi wa kisima, mradi ambao ufadhili wake umetoka kwa ndugu yetu wa kutoka Dubai ambaye hataki kutajwa jina lake. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri.
Inshallah.
Tumekuja kuchimba kisima eneo hili kwa sababu nyingi. Moja katika sababu ni kuwa kuna madrasa ile pale ambayo inshallah tukiondoka hapa tutakwenda kuiangalia. Ni madrasa ambayo ina
150.
wanafunzi zaidi ya 150, na wanafunzi hao wakati wanapokuwa hapo madrasa pamoja na wakaazi wa maeneo haya ambao wako kando kando kule, ambapo inshallah kisima kikikamilika tutakuja siku ya Jumamosi au Jumapili ili tuwakute wanafunzi wako hapa na wazazi, ambapo wazazi kama hao pamoja na wanafunzi wakati wanapotaka maji hawana maji, na ndipo maana wakatuomba sisi tuje tuwachimbie kisima hapa ili wanafunzi hao na wakaazi wa hapa wasiwe wakisumbuka tena kwenda sehemu za mbali kutafuta maji. Wakaazi wa hapa walijaribu kuchimba hiki kisima kama mnavyokiona, naona kimeenda mbali sana, kimeenda mbali na kimeweza kujengewa, lakini kwa sababu ya ukosefu wa fedha kikakwama hiki kisima hapa palipokwamia, na ndipo maana wakatuomba sisi tuje tuwachimbie kisima ili tuje tuwachimbie kisima hapa. Basi tumefurahi sana kwa mfadhili wetu wa kutoka Dubai ambaye yuko tayari kuchimba kisima hapa, na wakati wa kuja kukifungua kisima hiki kama nilivyotangulia kusema, tutakuja siku ya Jumamosi au Jumapili ili tuweze kuwakuta wanafunzi wako hapa na wakaazi pia watakuwa wako hapa, kwa vile hivi sasa tuambiwa wako makazini, wameenda makazini na nyumba zao ziko kando kando kule. Inshallah siku ya kukifungua kisima tutakuja kuzungumza zaidi na wao. Barakallahu fikum.
Inshallah.
Asana tueleze.
Na pia hapa kuna shida kidogo ya kuswali, hatuna msikiti kabisa kuswali mpaka maisha
Kwanza kabla ya mambo ya msikiti tuzungumzie hili la kisima.
kuchimba.
Siku tukija kukifungua kisima inshallah mtaelezea na hayo mambo ya msikiti.
Yeah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.